Mm.
Sema tu bahati nzuri, baada ya kununua hizi simu kubwa hizi, ndio likaja likanifungua kwanza kukuona sasa, kupata taarifa zako kwenye mtandao, nikasema sasa mbona hapa tunapata shida ya nini?
Mm. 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 Mm.
Hapana. Wengine wanasema daktari wa mtandaoni, nikamwambia jamani, hapana, wakati mwingine na imani ziwepo. Nafikiri tunaenda kusali kufanya nini sasa?
Mm.
Kama inafika mahali fursa hii imetokea, mtu akuniambia kweli kabisa huyu baba afike mahali aanze kuidanganya dunia hivi, sina kama vile anamdanganya Mungu.
Mm. Mm.
Nikasema hapana, tunahitajika tufike mahali imani tunazoendelea kuzipata kanisani, ibadani, tupate nazo zipate majibu, tuone matokeo yake nini na tuende kwenye vitendo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii biashara za kwaga au sema daktari wa si nini, ndio maana mwisho wa siku tuna hata Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Mm.
Nikakumbuka hilo nikasema hapana.
Mm. Kitu gani na kitu gani hasa ambacho tokea uanze kula dawa yetu umepata nacho, umepata tija au umepata mafanikio, na kipi bado kero kwako?
Kama kiafya kama nilivyokuambia, angalau naona ina mabadiliko badiliko.
Mm.
Sasa shida nilionayo mimi ni kwamba kama hivyo vipimo ninavyopima naona damu inarudi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwanzo ile ilikuwa imeshaenda kulikava kabisa.
Mm.
Mwisho wa siku ikaanza tena kurudi vile vile.
Mm.
Inarudi mara kinabaki kimoja inaififia fifia.
Mm.
Ndio hicho ambacho kiko kwenye mchanganyo kwangu. Nikasema kwa nini isitoke? Kwa sababu na kipindi tulikuwa tunatembea pamoja na wewe na kutumia, ukasema bwana, hebu tumia sasa, naona inakaribia kumalizia, iko inaelekea kwenye positive kabisa hapa. Lakini baadaye tena tukaja inaona inajirudia rudia, nikasema ah, damu inakuaje?
Kiafya, kiafya.
Swala la kiafya
Mm. Kipi umefanikiwa, kipi hujafanikiwa?
kwa kweli, kingine ambacho kiko hakiko sawa sawa kwenye swala la uzazi bado.
Mm.
Unajua si wanaume wakati mwingine unapoonana na mwanamke unakuta saa nyingine unakosa nguvu.
Mm.
Sasa hicho nacho naona kipo.
Mm.
Hiyo nacho kwa swala la afya nalo lina changamoto.
Mm.
Lakini kiafya kwa hali tu ya nguvu, kusema nguvu kabisa, angalau zimeshaanza kulikava kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndio maana ambacho kinanipa matumaini mimi, ndio maana nasema sitakati tamaa.
Mm.
Ndio maana wakati mwingine saa nyingine naona hii si kama inakusumbua, lakini nasema hapana, mimi hapa ning'ang'anie, lazima nitoke kwenye ile tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Sasa nikupe kidogo idea. Anayetumia ARV akipima kwenye vipimo ambavyo tarehe zake zinakuwa tofauti, kuna wakati ule mstari unakosa.
sawa sawa,
Akiacha kutumia, yani akitumia, akipima ule mstari unarudi, akiacha kutumia ule mstari unapotea.
aha aha aha,
Sasa fanya research ya hiyo, ndio utapata kujua kinachokusibu ni nini. Sasa unaweza ukatafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe, unajiroga mwenyewe.
eti eti, sawa sawa,
Huwezi kula ARV unatafuta negative, kwa sababu kuna wakati inakuja baadhi ya vipimo, kuna wakati inakataa. Lakini ukisoma hivyo vipimo, kwa mfano vile vya mati, wamekataza kabisa ukiwa positive usijipime.
sawa sawa, okay.
Kwa hiyo kwa
Mimi nashukuru kwa hiyo elimu, kwa sababu kama unavyokuambia nitaka niache kabisa, maanake nikaona sasa tunaendelea kutumia hivi vitu vinakuwaje, tutawapataje majibu?
mm, mm,
Mwisho wa siku nikasema ah, naweza kaacha.
mm,
Daktari akasema bwana, kwa nini unaacha wakati bado hujarecover?
mm,
Unaona?
mm.
Kwa hiyo nikabaki hivyo hivyo, nikasema
Subiri kama dakika 5. Sasa mimi nimemaliza ugonjwa wako, ugonjwa haupo, lakini nakupa miezi 3.
eti
Tumie dawa miezi 3. Kwa hiyo rudi Bukoba ukiwa salama.